كتابه المبين: لا تثريب اليوم يغفر الله لكم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته والسائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana kutujalia tumekaa katika muda huu kwenye eneo hili tukiwa tunakumbuka mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amewatoa watu katika maisha ya wanyamapori na akawaleta katika maisha ya ubinadamu, mtume ambaye ameletwa kwetu ili awe rahma, lakini pia ameletwa kwetu ili awe qudwa. Mtume huyu ndiye tumemkusanyikia usiku huu. Kwa bahati, katika mafundisho yake amewafundisha watu wanapokumbwa na qahti, jadb, wanyanyua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili awaletee mvua ya rehema. Na baada ya mazungumzo machache ya naibu waziri, ili mifugo yake isije ikafa, alhamdulillah, Allah ameleta mvua. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidishe mvua za rehema, mvua ambazo zitatupa mafanikio, mvua zitakazotupa mafanikio katika majengo yetu. Kama nimeelewa vizuri, mwisho wa hadhara hii ni saa 3, lakini pia mtu kama ataangalia saa yake na ikawa nzima haimdanganyi, atakuta tushavuka pale tulipotarajia kuwa ndio mwisho wa hadhara. Maneno yasiyokuwa rasmi, muda wetu hauturuhusu kuendelea kwa hapo. Wama la yudraku la yutraku. Niongee nanyi katika dakika tatu zilizobaki tatu, katika anwani ambayo niite alafu inda al-maqdira, alafu inda al-maqdara. Katika kipindi ambacho tunahitaji mno kujipamba na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kipindi hiki tulicho nacho, kipindi chenye mmomonyoko wa maadili, kipindi ambacho anahitajika Mtume awekwe mbele yetu ili tumuige katika kila kona. Miongoni mwa aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ni sura Yusuf. Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wasalam, nduguze walimtenga, walimfanyia mabaya, wakakubaliana wamuue, lakini mmoja wao akawa na huruma kidogo, akasema hapana, la taktulu Yusuf, msimuue. Basi kwa vyema angeishia kumbe je, waalquhu fi ghayabati jub. Huyu mwenye huruma akasema msimuue, bali kamtoseni kisimani. Huyu ndio mwenye huruma, na akatoa sababu, yaltaqituhu ba'du sayara, wapita njia wakija kuchota maji wanaweza wakamkokoa kule kisimani, akaendelea kuishi. Mazingira haya ni magumu, mazingira tete. Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake alimchunga chunga Yusufu mwisho wa maisha yake. Yusufu akawa kiongozi mkubwa, yupo katika khazinatul amwal, Babie na nduguze ambao aliwaota kule mwanzoni, ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin, wale aliowaota ambaye baba yake akamkataza, wenzio watakufanyia husda, la taksusu ruyaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Wale leo wamekuja miguuni mwake wanahitajia kwake yeye. Baada ya kumgundua huyu ndio yule Yusuf tuliyomtosa kisimani ambaye tulikubaliana tumuue, lakini pia na nduguye Benjamin bin Yamin, nduguye Benjamin naye pia walimwambia John, in yasriq faqad saraka akhun lahu min qablu, kama Benjamin ni mwizi sio ajabu, hawa wamerithi ujombani kwao, faqad saraka akhun lahu min qablu. Sisi upande huku hatuna desturi hiyo. Yusuf na nduguye ndio wenye desturi hiyo. Basi kila haya tete leo watu wale waliokufanyia vile wako mbele yenu. Kama ungekuwa na nongwa ndio muda mwafaka ulikuwa, lakini walipokiri makosa yao Yusuf aliwaambia la tathriba al-yawma alaykum yaghfiru Allahu lakum. Leo hakuna lawama, sio siku ya nongwa, yale yamekwisha, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, Allah atakusameheni kwa yale yote yaliyopita. Mtume aliyoleta haya ndio tumekusanyikia hapa usiku wa leo. Anatufundisha kwamba tusisome visa vya Qur'ani kama visa vya Pauka Pakawa, kama visa vya Alfu Lela Ulela, bali laqad kana fi qasasihim ibra, kuna mazingatio mule. Mazingatio ni kwamba watu wanapokoseana baadaye wasameheane, na ndiyo mafundisho ya Uislamu. Haiwezekani wewe ukae na mkeo miaka yote lakini msigombane, haiwezekani. Na wala mwanamama pia akae kipindi chote na mumewe wasigombane, haiwezekani. Basi ikiwa wanandoa haiwezekani, mimi sidhani kama wewe na Muislamu mwenzio pale msikitini itawezekana. Ni lazima mtatofautiana. Wewe na mwalimu mwenzio pale madrasa lazima mtatofautiana. Wewe na mfanyakazi mwenzio pale ofisini lazima mtatofautiana. Wewe na mfanyabiashara mwenzio katika ile eneo la biashara mtatofautiana. Bali wewe na jirani yako kutofautiana ni jambo la kawaida. Hatima ya kutofautiana, mkiombana msamaha, yaliyopita yale mnayaacha. La tathriba al-yawma alaykum yaghfiru Allahu lakum. Lakini kama hii haitoshi, uswatun hasana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mnajua kwamba watu wa Maka walimfukuza pale nyumbani kwake. Pale Maka walimfukuza, hatakiwi kuishi pale kwao, hivyo ndivyo alikozaliwa, lakini hatakiwi kuishi pale kwao. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyukhrijuka au yuthbituka au yaktuluka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kumbuka Muhammad, pale ambapo watu wako, lakini wale waliokukufuru walipotengeneza njama ili wakuweke kwanza, wakufukuze, ikishindikana wakuweke mahabusu, wakufunge, ikishindikana wakuue. Hawa watu hawa hatimaye walimfukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaishi Makka, akaishi Madina kipindi alichoishi. Mwaka wa 8 wa Hijra, fathu Makka, wale wote wakawa chini ya himaya yake. Akawauliza, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mnavyodhani leo hapa nitakufanya nini kwa yale mliyonitendea? Mlinifukuza mimi nikaishi ughaibuni, nimelala maporini katika kutafuta namna ya kujinusuru na nyinyi, leo mko chini ya himaya yangu. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nadhani mimi nitakufanya nini leo? Walimgao wewe ndugu yetu, tunataraji utatutendea yaliyo ya kheri. Akhun karim wa ibnu akhin karim. Aliwaambia maneno yake ya mwisho, idhhabu fa antum tulaqa. Yale yale ya Yusuf ndiyo yaliyotokea kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nendeni, mko huru, nendeni. Yale ya nyuma yashapita, tuanze hapa kuendelea mbele, tugange, tutengeneze nchi yetu. Nasi inawezekana tukagombana msikitini kwetu, tukiombana radhi, yaliyopita yamepita, tutengeneze msikiti wetu.
Inawezekana tukagombana kwenye madrasa, yaliyopita yamepita, tutengeneze madrasa yetu. Inawezekana yaliyopita yamepita, tukae pamoja, tugange ofisi yetu tujue tufanyaje. Alafu inda al-maqdira, ndio mazungumzo yetu ya leo. Ndugu Waislamu, Mtume huyu miongoni mwa mambo mengi aliyotuletea, ametuletea tabia ya kuwa watu tunasameheana. Tukiishi hivyo maisha yatakuwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.